Iwe ni uchawi.
Iwe ni uchawi.
Leo huyo pepo aliyefunika maisha yangu anaondolewa by force, by fire.
Leo huyo pepo aliyefunika maisha yangu anaondolewa by force, by fire.
By force, by fire.
By force, by fire.
Sema naondoa kila pazia la uchawi, la ukoo, kwa jina la Yesu.
Naondoa kila basia la uchawi, la ukoo, Kwa jina la Yesu.
Niondoe nisiondoe?
Ondoa.
Niondoe nisiondoe?
Ondoa.
Ninakutamkia leo, nikiondoa hii hapa, mahali ambayo haukuonekana utaonekana leo leo.
Ehe. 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 Yeah.
Sio kwamba hakuna wanaume wa kuoa.
Yes.
Wapo, lakini umefunikwa.
Yes.
Sio kwamba hakuna watu wa kupatia hela ya biashara.
Ehe.
Wapo, lakini wamefunikwa.
Yes.
Leo ninaondoa kila kifuniko.
Amen.
Naondoa mfuniko.
Yes.
Mfuniko wa uchawi.
Amen.
Mfuniko wa uganga.
Yes.
Mfuniko wa ushirikina.
Yes.
Mfuniko wa majini.
Yes.
Mapepo na mizimu.
Aha.
Misuka na misukule.
Aha.
Uchawi na uganga.
Aha.
Hata nyumbani kwenu.
Amen.
Mfuniko wote uliofunika mama yako, baba yako, dada zako, kaka zako, watoto zako, kijiji chako, Nairobi, kila mfuniko wa kichawi, nikiondoa mfuniko huu, ninauondoa.
Yes. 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 Uh-huh. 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 Amen.
Na aliyekufunika tunamfunika.
Yes. Amen.
Aliyekuloga tunampiga.
Uh-huh. Yes.
Aliyekulaani back to the center.
Yes. Back here.
Nimfunue nisimfunue?
Funua.
Niitoe nisiitoe?
Funua.
Wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Nikitoa nataka uruke juu na ushangilie na useme nimewekwa huru kutoka kwa nguvu za giza. Are you ready?
Yes.
Ninakutangazia.
Amen.
Utaonekana kila mahali.
Amen.
Biashara yako itaonekana.
Yes.
Urejesho Church.
Yes.
Kama kuna mfuniko ulifunika na maneno, ninautoa leo.
Uh-huh. Amen.
Wana wa urejesho, tumebarikiwa.
Yes. Amen.
Nitoe nisitoe?
Toa.
Nitoe nisitoe?
Toa.
Nitoe nisitoe?
Toa.
Ninatoa kwa jina la Yesu.
Hey, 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 hey. Ramaseketekereya.
Keti kwa kiti chako. Neno la kinabii ni sheria.
Amen.
Sheria imepita.
Amen.
Hukumu imepita. Mfuniko wa giza umeondolewa.
Amen.
Inua mikono, sema mfuniko wa giza.
Mfuniko wa giza, mfuniko wa uchawi, mfuniko wa laana, mfuniko wa uganga, mfuniko wa ukoo, mfuniko wa mashetani.
Mfuniko wa uchawi. Mfuniko wa laana. Mfuniko wa uganga. Mfuniko wa ukoo. Mfuniko wa mashetani. Leo umeondolewa.
Leo umeondolewa.
By force, by fire.
By force, by fire.
Sema naye Yesu aliniokoa kutoka kwa nguvu za giza, akanihamisha, akaniingisha kwa ufalme wake.
Naye Yesu aliniokoa kutoka kwa nguvu za giza, akaniingiza kwa ufalme wake.
Makofi kwa Yesu Kristo. Nasema piga makofi ya shangwe kabisa. Ongeza na vigeregere kwa Yesu. Wakuu wa giza anasema kushindana kwetu, hatupigane vita kimwili na damu, tunapigana na wakuu wa giza. Hao wakuu wa giza wanaweza kufunika eneo, wanaweza kufunika watoto, wanaweza kufunika familia, wanaweza kufunika kipawa, wanaweza kufunika area yenu na mkawa mmefunikwa. Kuna watu wengi wamefunikwa, ndoa nyingi zimefunikwa, familia nyingi zimefunikwa, vipawa vingi vimefunikwa. Na ndio maana Yesu ameniambia tuanze shule ya huduma ili nikufunue akili zilizofunikwa siwekwe huru kwa damu ya Yesu. Mpe Yesu makofi mengine. Jambo la saba, kuwekwa huru kutoka kwa msongo wa mawazo. Kuna kitu kinaitwa msongo wa mawazo. Ukitaka kujua mtu ana msongo wa mawazo ni ukiwa barabarani unaanza kuongea peke yako, na unaongea na unajibu, na nitafanikiwa, na ni kweli, na ni kweli, na hamna mtu, ni wewe unajiongereza. Wangapi usawa ikuta barabarani unajiongereza? Ukweli wa Mungu.
Usawahi jiongeleza. Na unaongea ni kama una mtu, unaongea unajibu, unaongea unajijibu. Eh? Hiyo ni msongo wa nini? Wa mawazo. Na nitaolewa. Na ni kweli yule kaka akinioa tunaenda Dubai. Na ni kweli. Na hauna mtu hao watu saa ingine mpaka usiku wakilala wanaanza kuongea peke yao.
Yes.
Sio malaria, ni msongo wa mawazo. Geukia mtu mwambie usiwe na msongo wa mawazo.
Usiwe na msongo wa mawazo.
Maana yake usiwe na mawazo mengi.
Amen.
Mawazo yako itawaliwe na Kristo.
Amen.
Haitatumikishwa na pepo.
Yes.
Kuna mtu yuko hapa na ana mawazo, hata ninapohubiri mawazo yake ni kitu kingine tofauti. Ndio maana niliwaambia mmeshangilia nini? Maana yake mawazo yenu ilikuwa inafikiria umeme tu. Sasa ukija huyo msongo wa mawazo. Ukiwa na baba yako hautakiwi kuwa na mashaka. Baba yako akiendesha gari hata uone kama linapoteza njia, usiwe na wasiwasi. Baba yako hawezi kukubali ukufe, atakuokoa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, Mungu akukomboe.
Amen.
Msongo wa mawazo. Ninakuombea usiwe na mawazo mengi.
Amen.
Mawazo yako iwe ya faida.
Amina.
Namba 8, kuwekwa huru kutoka kwa kulogwa na laana. Kulogwa. Unaweza rogwa. Mtu anaweza rogwa. Unaweza rogwa. Unaweza kulogwa. Ndio maana Paulo anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliye waroga? Hiyo inamaanisha unaweza rogwa. Unaweza rogwa ukachukia kazi. Unaweza rogwa ukakataa biashara. Unaweza rogwa ukakataa kazi ukasema hiyo kazi sitaki. Unaweza rogwa ukafuja ndoa. Unaweza rogwa ukapata mimba zikatoka. Unaweza rogwa masikio ukawa hausikii. Na mchawi anapotaka kuroga mtu akurogi jumla, anakuroga upande upande. Kuna watu hapa mumelogwa msifanye kazi. Wengine mmelogwa na njaa. Unasikia njaa kila wakati. Hata ukitembea kwa pochi una mandazi. Umelogwa wewe. Hata nikifundisha time, baba, muda wa kula. Mtu aliyerogwa anatoka kwa ibada anaenda kunywa chai na soda. Ni mtu aliyerogwa na njaa. Unaweza rogwa akili yako ikawa inawaza vitu vingine. Unaweza kurogwa na mapenzi, ukawa usiku mzima unafikiria mambo ya ngono tu. Unaweza rogwa ukapewa pepo la ngono, yaani haufikirii kitu kingine, ni usherati tu, mapicha ya usherati, kulala usherati, kuamka usherati. Umerogwa na aliyekuroga alikufa. Sasa unarogwa, unatamani mademu na hela huna. Una kazi. Unajua mtu ana kazi, ana pesa, hata nguvu za kiume hana. Kwa sababu kama huna hela ya kulipa nyumba, nguvu za kiume utatoa wapi? Tuongee ukweli. Nyumba hujalipa, umetolewa vitu nje, kweli mwili unanyanyuka?
Haiwezi.
Ukiona unanyanyuka, wewe umerogwa. Kwa sababu ili ufurahie tendo la ndoa ni mpaka hapa akili imetulia.
Kama haijatulia hakuna kitu. Hakuna, nakwambia. Lakini akili ikitulia, damu inatembea mwili mzima. Sasa hii ya kwako inatembea usiku na mchana. Na hela una. Ai. Hiyo ni kurogwa hiyo. Piga kelele, sema nakataa kurogwa.
Nakataa kurogwa.
Sema tena.
Nakataa kurogwa.
Sema kila uchawi niliyotupiwa na ukataa.
Kila mchawi niliyotupiwa na ukataa.
Sema amen mara tatu.
Amen, amen, amen.
Inua mikono, sema ewe mchawi wangu.
Ewe mchawi wangu,
Mikono juu kabisa, sema ewe mchawi wangu
ewe mchawi wangu ulioroga mawazo, ulioroga nyota, ulioroga miguu, kuanzia leo ninakukemea kwa jina la Yesu.
ulioroga mawazo, ulioroga nyota, ulioroga miguu, kuanzia leo ninakukemea kwa jina la Yesu. Kila laana ya uchawi naikataa siku hii ya leo.
Kila laana ya uchawi naikataa siku ya leo.
Kila laana ya uchawi, ya uganga, ya majini, ya watu naikataa.
Kila laana ya uchawi, ya uganga, ya majini, ya watu naikataa.
Sema uchawi wowote wa mafundo na najifungua nawekwa huru kwa jina la Yesu.
Uchawi wowote wa mavuno najifungua nawekwa huru kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Mtu aliyerogwa, dalili za mtu aliyerogwa. Hapo tusimamie hapo kwa hiyo kifungo. Dalili za mtu aliyerogwa. Dalili 7 za mtu aliyerogwa. Dalili ya kwanza, magonjwa yasiyotibika. Ukirogwa, ukienda hospitali ugonjwa haupatikani, lakini unaumwa. Unatibiwa na magonjwa haisikii dawa. Hiyo ni dalili ya kurogwa. Natakiwa nikufanyie deliverance today. Leo ni siku ya deliverance.
Amen.
Na nikikufanyia deliverance unajiachilia. Kuna wengine ukifanyia deliverance anajikausha. Anaona kama ataanguka. Sikia, kufanyiwa deliverance sio mpaka uanguke. Kuna aina mbili ya mapepo. Kuna mapepo ya kununua na mapepo ya kutupiwa. Mapepo yote ya kutupiwa ikiwa madhabahuni inahangaika na kusema ha, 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 sitoki, ha, ha, waliwa, ha, ha. Hiyo ni ya kutupiwa. Mapepo ya kununua unaweza wekewa mkono na utingiziki, kwa sababu hayo umeamiliki wewe na ni mpaka uruhusu yatoke. Ulete hiyo pete, ulete hiyo irisi, ulete hiyo kitu uliopewa na mganga. Kuna mapepo ya kununua na kuna mapepo ya kutupiwa. Uliza mwenzako, gani inakusumbua katikati ya hizo mbili? Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kuna mapepo mengine. Hebu inueni mikono kwanza. Nimenusa pepo 6 hapa. Inua mikono juu. Na ukiinama uniangalie macho kwa macho, ujue una pepo. Dalili ya kuwa na pepo ni kutokusema amen watu wakisema. Eh? Unanielewa?
Amen.
Dalili ya kuwa na pepo ni kutokufurahia ibada. Kwa sababu pepo hakubali ufurahie ibada. Dalili ya kujua una mizimu ya ukoo. Mizimu ni roho za watu waliokufa. Dalili ya kujua una hizo roho ni kusinzia kanisani wakati wa neno. Kwa sababu mizimu ya kwenu haitaki usikie neno, kwa kuwa inajua ukisikia unafunguliwa. Kwa hivyo wakati wa neno inakupatia dose, unalala. Neno likiisha inakwambia amuka, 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 amuka.
Wakati wa kura
Neno limepita.
tukale.
Wangapi wasawa isinzia kanisani? Una mizimu. Sasa kama unasinzia mchana na mkesha, utalala mpaka utaota. Inua mkono sema kila pepo la mizimu
Kila pepo la misimu Nalikataa.
Nalikataa. Sema kila pepo la mizimu
Kila pepo la mizimu nalikataa kwa jina la Yesu.
ninalikataa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo watu wote mnalalanga kanisani, leo nitakutoa mizimu. Nikiita ukombozi kimbia mbele. Watu wote mna magonjwa yasiyotibika, nikiita njoo mbele. Ukitaka kufunguliwa usijione kuwa umekomaa, jione kila wakati unajifunza. Ndio maana unatakiwa kuwa mwanafunzi. Mwanafunzi anaitwa mwanafunzi kwa sababu kila saa anahudhuria fundisho, anakubali kujifundisha, anakubali ajui, anataka kujua. Kabla sijaita hizo pepo, magonjwa yasiyotibika. Namba 2, ndoa kuvunjika, kutokuolewa. Kama uko hapa na ndoa yako ilivunjika, kuna uchawi ulisababisha ndoa kuvunjika, nataka nikufanyie deliverance. Kama uko hapa na umefika umri wa kuolewa na upati mtu, unahitaji deliverance. Nikuombee uolewe, nikuombee uoe, kwa kuwa muda umefika, na Biblia inasema hakuna mtu atakosa mwenzake.
Amen.
Watu wote ndoa ilivunjika, ukianza uchumba unavunjika, unachumbiwa, unaachwa. Natakiwa nikufanyie deliverance leo. Vifo vya ukoo, vifo kwenu, watu wanakufa kila mwaka, kila mwaka mnazika, kila mwaka mnazika, kila wakati mnazika. Hiyo ni dalili ya kurogwa na roho ya mauti. Hali ya kuchanganyikiwa na kuongea barabarani peke yako. Kama unachanganyikiangwa, unaanza kuongea peke yako, unaongea mpaka wakati unaoga, unaongea ukiwa chooni, unaongea barabarani, hey. Mpaka mate inaisha, unakunywa maji. Hiyo ni kurogwa. Ukoo wenu kushambaratika, familia inashambaratika, amueleani kwenu, hiyo ni dalili ya uchawi. Roho za zinaa, ulevi kwenu, kupoteza pesa, unashika pesa zinapotea, unashika pesa asikai, unashika pesa asiwezi kukaa mkononi. Dalili za mwisho, hali ya huzuni na uoga bila sababu. Ukitaka kujua una pepo, ni mtu muoga. Waoga wote wataenda moto wa jehanamu. Mtu muoga, mtu wa huzuni, mtu anaishi kama atavamiwa, mtu anaishi kama atauawa. Hiyo ni kutokujiamini. Na ukiwa muoga hivyo utavamiwa. Kuokoka ni ujasiri. Haupaswi kuwa na roho ya kutokujiamini, kuchanganyikiwa na kusahau vitu, akili yako kuwa nzito, huwezi kufikiri vizuri, kukosa hamu ya kufanya ibada, kuishi maisha matakatifu. Kuna watu hawana hamu ya kuabudu tena. Ile msukumo wa kwenda kanisani, msukumo wa neno la Mungu hakuna. Kuota ndoto mbaya, mara unaota ukiwa kwa moto, mara unaota na nyoka, mara unaota na umbwa, mara unaota unakimbishwa. Kuota mara kwa mara unakula chakula au unafanya mapenzi. Hizi ni baadhi ya dalili za kufungwa na nguvu za giza. Sasa tunawekwa huru. Inua mkono, sema nawekwa huru kutoka kwa nguvu za giza.
Nawekwa huru kutoka kwa nguvu za giza.
Wakolosai 1:13 tulisoma, naye alituhamisha kutoka kwa nguvu za giza. Akatuhamisha. Ni lazima uhamishwe.
Lazima uhamishwe. Lazima uwekwe huru ili umtumikie Mungu. Ili utumikie Mungu lazima uwekwe huru. Kuna pepo linakusababisha wakati watu wanaimba unashindwa kuimba. Unaona mtu yuko hivi ni kurogwa. Unakuja na maasira yako kanisani, na hata wakati wa kuabudu unachukia mtu anayeongoza sifa. Fulani akianza kuimba unakaa. Saizi wote tumekaa. Sisi wote tukisimama, ukitaka kujua una mapepo, wewe unakaa. Mashetani yanakusababishanga uwe opposite. Watu wakiambiwa tunainama, tunainuka, twainua mikono, unaweka mikono mfukoni. Sema tunainama, tunainuka. Haya tuiname wote.
Tunainuka, tunainama, tunainuka.
Tunainama, tunainuka, twainua. Unaona mtu twainua mikono, anakula kidole. Hiyo si ni kurogwa hiyo? Hivi unajua unaweza kurogwa hata wakati wa kusoma Bible. Mimi tunasoma Yohana 1:5.
Yes.
Na wewe ukafungua Ufunuo 8:9. Hiyo ni mapepo. Yaani mimi nahubiri Joshua 1:3. Inasema kila mahali nyayo zenu zitakanyanga, utamiliki na kutawala. Na wewe unasoma waraka wa Yohana wa kwanza 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Wewe umerogwa wewe. Haufuatilii kile kinaendelea. Ai. Uliza mwenzako leo tumesoma somo gani? Ngoja nije na maiki. Simama mama. Wewe. Si usimame. Somo la leo linaitwaje?
Nilikuwa huko nyuma ukianza.
Hata ulikuwa wapi? Anasema alikuwa chooni. Simama. Somo la leo linaitwaje?
Kuhusu mapepo.
Ati somo la leo ati ni kuhusu mapepo. Allah. Simama. Somo la leo linaitwaje?
Jinsi ya kuwekwa huru.
Apigiwe makofi. Si amesema? Nauliza mtu hapa nyuma hiyo hiyo tu uone hayuko. Habari yako?
Mzuri.
Somo la leo linaitwaje? Eh? Somo la leo linaitwaje? Hana habari. Alikuwa amelala. Keti, ni wakati wa kula. Hai.
Ai.
Kanisa la hapa nyuma, hai.
Ai.
Somo la leo linaitwaje? Haya, simama mama. Somo la leo linaitwaje? Au kumbuki? Aya. Aya. Sema haya.
Haya.
Alafu tuko kanisa mo.
Moja.
Unajua kila mtu kuna kitu kimemleta kanisani. Kuna mtu hajakuja kusikia neno. Yeye amekuja kwa ajili ya ugali. Ikifika wakati wa ugali asinzii. Kuna mwingine amekuja kwa ajili ya mtaji. Akisikia mayai na peano iko hivi. Leo hakuna mayai. Leo hatutoi mtaji kwa mtu. Leo mtaji ni mmoja, neno la Mungu. Eh? Uliza mtu, wewe ulikuja kanisani kufanya nini? Eh? Eh? Unaweza kuwa kanisani na uko kanisani. Unaweza kuwa kanisani na uko kwa biashara. Unaweza kuwa kanisani na mawazo iko kijijini.
Unaweza kuwa kanisani na mawazo iko kwa usherati. Ni lazima uwekwe huru. Usipowekwa huru mawazo, utakuwa kanisani na usikilizi. Unaona huyu alikuwa amelala, hajui kile kinaendelea huku. Mwingine akasema hata hakumbuki. Mwingine akasema wakati unasema somo nilikuwa kwa choo. Na hata kwa choo hii sauti inaingia. Aya. Mama simama. Wimbo nilioimba unasemaje? Nilioimba hapo.
Kumbuka.
Akumbuki. Wimbo nilioimba hapa akumbuki. Mungu wangu, kwani nimeletewa watu aina gani? Mungu ameniletea watu wenye mashinda tupu. Yaani mashinda inasumbua akili hata kusikiliza neno. Ngoja niulize mwingine. Simama. Niimbie wimbo nilioimba.
Tunainama.
Umesikia hapo kwa Jackie? Eh? Halo. Aya, tuimbe tena alafu niende nyuma niulize. Aya, moja mbili. Tunainama, tunainuka, twainua.
Tunainuka mikono.
Sasa tunanyamaza dakika 5 alafu naenda nyuma. Leo ili ule chakula unajibu swali. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aya, sasa nimekutajia maroho 10. Unawekwa huru. Nataka mtu aniambie unawekwa huru kutoka kwa roho gani? Simama. Acha kuangalia simu, simama wewe. Nimefundisha maroho 10 unawekwa huru. Ya kwanza
Sijaandika.
hujaandika hata ukumbuki. Nani wa kwaya? Hajaandika hata akumbuki roho hata moja. Sasa huyu atafunguliwaje? Kama akumbuki kile baba amefundisha, utawekwaje huru? Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Nimefundisha maroho 10. Unawekwa huru kutoka ya kwanza, ya pili, nataka kukuuliza ya nne ni gani? Simama mzee. Roho ya kwanza ni gani?
Unawekwa huru kutoka kwa uchawi.
Ya uchawi ni ya 9. Na ndio nimemaliza nayo.
Unawekwa huru kutoka kwa mapepo
Haya, sawa.
ya kifamilia.
Amejua mawili lakini sio ya kwanza. Wewe ya kwanza ni gani? Wewe unayenifuata na mic.
Haya.
Ya kwanza ni gani?
Kutokana na dhambi.
Dhambi. Amejua. Leo ndio upasta ungeaisha. Kwa sababu ananifuata, lazima nimuulize. Na Yesu akawageukia, akawauliza, na nyinyi mnasemaje? Kwa hivyo ukiwa pastor ninakuja ili nijue na wewe unasemaje. Fanya mkono hivi. Hai.
Hai.
Haya, turudie wimbo. Tunainama.
Tunainama.
Mbona uinami? Tunainama, tunainuka, twainua mikono.
Tunainuka. Oh no.
Haleluya. Hebu tuimbishe hiyo wimbo. Watu wa vyombo, neno kwa vyombo. Nataka tufanye vile wimbo unasema. Ukisema tunainama, wote tuiname. Ukisema tunainuka, wote tuinuke. Tunainua mikono, tunainua wote. Niko kwa fundisho kwa sababu kama hujawekwa huru, kuwekwa huru ni kufanya kile ambao ulikuwa ufanye. Kuwekwa huru ni kuimba na ulikuwa uimbangi. Kuwekwa huru ni kutoa sadaka ulikuwa utoangi. Kuwekwa huru ni kutoa tithe utoangi. Kuwekwa huru kuchangia generator na uchangiangi. Kuwekwa huru ni kukataa kwenda kwa uzinzi. Kuwekwa huru asita kunywa bia tena. Kuwekwa huru Nitaimba wakiimba, nitaruka wakiruka, nitasifu wakisifu. Hiyo ndio kuwekwa huru. Lakini kama vile ulikuwa Katoliki ndio huko hapa hujawekwa huru. Vile ulikuwa msikitini ndio huko hujawekwa huru. Kuwekwa huru ni kufanya kile ulikuwa ufanyangi. Tusimame. Na nataka tuimbe kama tunalipisha kisasi. Yaani kuimba kabisa, sio kubahatisha. Watu waliowekwa huru wanaimbanga kama hawataimba kesho, kwa sababu hawana kesho yao. Mungu ndio kesho kwao. Hivyo kuimba wanaimba kabisa. Na sijamaliza somo, na lazima nitoe mashetani na mizimu mpaka nihakikishe umewekwa huru. In Jesus mighty name. Somebody say yes.
Yes.
Fanya mkono hivi.
1 2 1 2.
Sema leo.
Leo
nawekwa huru.
Nawekwa huru
kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema leo.
Leo
nawekwa huru.
Nawekwa huru Kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu. Come on, sema leo.
Leo Nawekwa huru Kwa damu ya Yesu.
nawekwa huru. kwa damu ya Yesu. Nawekwa huru.
Nawekwa huru kwa mawazo, kwa moyo, kwa mwili, kwa akili, Kwa jina la Yesu.
kwa mawazo, kwa moyo, kwa mwili, kwa akili, kwa jina la Yesu. Sema amen mara tatu.
Amen, amen, amen.
Karibu. Tunaimba hiyo wimbo.
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, inua mikono mbili. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunainama,
Tunainuka, twainua
twainua mikono, weka mikono,
tunakuabudu.
Tunainama, tunainuka, twainua mikono,
Tunainama, tunainuka, tunakuabudu.
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
Tunainama, tunainuka,
Tunainama, tunainuka, twainua mikono. Everybody, tunafanyaje? Tunainuka, twainua,
twainua mikono, tunakuabudu.
Yesu wastahili heshima
na utukufu.
Bwana Yesu Bwana Yesu wastahili. Shatakarabare dabate shataya Zeteka. Bwana Yesu wastahili, wastahili kuabudiwa. Bwana ni wewe wa mabwana, wastahili. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Tunainama, tunainuka, Tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu,
Yeah. Tunaliabudu jina lako. Tunainama mbele ya kiti chako cha enzi kukuona wewe. Sataka tunainama yakayana.
tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
Tunaliabudu jina lako. Tunainama, tunainuka. Hello. Open your mouth, pray.
We worship you, Lord. We give you glory, Lord. Utukufu wote ni wako, heshima zote ni zako, mamlaka na utukufu ni zako. Wewe uliyeketi juu mbinguni, jina lako niko ambaye niko. Satayarandezaba Satayarabarerana. We worship you, Lord. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Lift up your hands. Tunainama, tunainuka mbele zako, twainua mikono, tunaliabudu jina lako Bwana. Tunainama, tunainuka, twainua mikono tayara, tunakuabudu. Tunavua taji zetu mbele zako, tunainua mikono yetu kwako, maana wewe ni Mungu unayestahili sifa zote. Tunainama mbele zako, tunainua mikono yetu, tunasema wastahili Bwana kuabudu. Tunainama, yeah, yeah, Yesu, yeah. Tunainama satakanane sabake satekezaya nje. Tunainama Yesu, Yesu, yeah. Yesu wastahili heshima. Bwana wa mabwana ni wewe, heshima zote ni zako. Sataya na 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 Satakaya na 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 Oh. We worship you, Lord. Sataya na. Oh. Omba mbele za Bwana, mwambie ni wewe Bwana unastahili, wewe Bwana unajua ishi yangu, ni wewe Bwana unaijua kesho yangu, ni wewe Bwana unajua ni wapi niendako. Satayarara zakayararo zabayakata. Wewe unaijua mwanzo wangu, wewe unaijua njia zangu, ni wewe unayejua ninakora. Takayarabaro zaba resetekete bayarana zete bayakatana. You are holy, Lord.
Etemayananano. Resekayararana.
Utukufu.
Hatuna Mungu mwingine ila wewe uliye juu.
Yeah.
Hatumwabudu Mungu mwingine ila wewe tu. Wewe Mungu uliyeumba mbingu na nchi, ndiye wewe Mungu tunaliabudu jina lako. Shatayararare babakayara. Shatakatare bayanara. Yesu unastahili peke yako milele na milele, bado wewe utabaki kuwa Mungu. Hata tukipitia mateso, wewe bado ni Mungu. Hata tukilala njaa, bado wewe utabaki kuwa Mungu. Hakuna kitu chochote kitakachofanya wewe usiitwe Mungu. Wewe ni Mungu ambaye niko. Fungua kinywa chako, anza kuomba mbele za Bwana. Fungua kinywa chako, mwambie ni wewe Bwana. We worship you, Lord. We worship you, King of Kings. We love you, Jesus. Oh, we love you, Lord.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
We love you, Lord.
We worship you.
Nyosha mikono yako juu. Kama umeketi, simama na uinue mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako.
Bwana Yesu, Niko mbele zako.
Naomba uniweke huru.
Naomba uniweke huru Kwa damu yako.
kwa damu yako. Niweke huru.
Niweke huru.
Nataka kila mmoja aombe huru. Umwambie Bwana, niweke huru. Kwa mfano, ni nini kinakusumbua? Kama unasumbuliwa na umaskini, umwambie Bwana, niweke huru kutoka kwa umaskini. Kama unasumbuliwa na madeni, umwambie Bwana, niweke huru kutoka kwa madeni. Kama ni magonjwa, umwambie Bwana, niweke huru kutoka kwa magonjwa. Kama ni vifo kwenu, umwambie Bwana, tuweke huru kutoka na vifo. Kama ni dhambi, mwambie Bwana, niweke huru kutoka kwa dhambi. Nahitaji tumuombe Mungu atuweke huru kupitia damu ya Yesu. Inua mikono juu. Sema, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, maombi yangu
maombi yangu yapate kibali mbele zako.
Yapate kibali mbele zako.
Na uniweke huru.
Na uniweke huru Kwa damu yako.
kwa damu yako. Anza kuomba ukipiga makofi. Mwambie Bwana akuweke huru.
Baba, endelea kutuweka huru. Ninaomba uhuru wako ndani Yesu Baba. Tunaomba tupate kibali mbele zako Jehova, tunaomba uhuru wako kimbilio kwa uwezo wa jina lako Yesu Kristo. Tuko mbele zako kama na Mungu, tunahitaji uhuru wako Papa. Endelea kutufungua kanisa letu Bwana, ukalipe uhuru Bwana Mungu wetu, tuonekanie erede keserebo rite kasendeka rebeke sendebo rededede sende krite rebeke sendeba. Tunahitaji uhuru wako Baba, tunahitaji kibali tena mbele zako Baba, tupe uhuru ndani ya maisha yetu ya kiroho kama vile ya kimwili. Tunahitaji kibali, tunahitaji uhuru, tunahitaji uhuru. Rete kesedebo ride kakakakasedeba rede kesedeba. Bwana tunaomba, Mungu tunaomba, Kristo tunakulelea Bwana, tunashuka chini ya miguu yako Kristo, tunashuka mbele zako, huku kuru lako tumekusanyika mbele yako tukitafuta kibali, tukitafuta uhuru, tukitafuta uhuru. Uhuru wetu inatokana msalabani, uhuru wetu uko ndani ya msalaba, na ndio maana tunashuka kwako, na ndio maana tunalia kwako, na ndio maana tuko mbele zako, na ndio maana tuko hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina lako takatifu Jehova,
Sema asante Jehova, tunakushukuru Baba, tunatafuta uhuru kwa kazi ya msalaba, kwa kazi ya msalaba. Hapo ndipo tulipookolewa, hapo ndipo tulipofunguliwa, hapo ndipo tulipokuwa huru. Ndio maana tuko mbele zako, ndio maana tutaacha kutafuta uso wako. Reda kaka sendebo, ndiyo Yesu wangu, ndiyo Bwana wangu, ndiyo kimbilio, ndiyo Yesu wangu. Tuko mbele zako tena, tunatafuta uhuru, tunatafuta kibali, tunatafuta kukumbatiwa, tunatafuta kukumbatiwa ni katika damu yako Yesu Kristo. Ye kaka sedebo, ye kaka sedebo, ye papa sedebo, rita kasedebo, krika kasedebo. Tunahitaji kibali, tunahitaji uhuru, tunahitaji kukumbatiwa, tunahitaji tena kukumbatiwa. Tukubaliwe katika kazi, tukubaliwe katika huduma, tupate uhuru mbele zako. Damu iliyomwagika Golgotha, damu iliyomwagika pale msalabani, ndio damu pekee tunatarajia, ndio damu pekee tunakuambia, ndio damu pekee tunatazamia. Msalaba wetu tunaangalia. Jehova, tuko mbele zako. Jehova, tuko mbele zako. Baba, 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 tembea ndani ya kanisa, uwepo wako, Roho wako, Roho wako ashuke tena. Ya, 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 ya. Tunahitaji uhuru, tunahitaji kibali, tunahitaji uhuru kwa damu yako, tunahitaji uhuru kwa jina la Yesu Kristo. Jehova, Yesu wangu, tuko hapa tena, tunakemea. Angalia kanisa lako, tumeshuka mbele zako. Angalia kanisa yako, tuko mbele zako, mbele ya uwepo wako, mbele ya kibali chako, huku tukitafuta, huku tukiomba uhuru wetu, huku tukiomba kibali chako katika maombi yetu, katika kipindi ibada ya leo. Jehova, tupate uhuru. Ibada ya leo, Jehova, tupate uhuru. Ibada ya leo, Baba, tupate uhuru.
Bwana
Mungu tunaomba, Mungu tunakulilia, Yesu tunakulilia, Bwana tunakulilia, Mungu tunakulilia. Jehova tuko hapa, Bwana tuko hapa, Mungu tuko hapa.
My Father, my Lord.
Katika jina la Yesu Kristo tunaendelea kulia, tunaomba uhuru, tunaomba kibali, kutanana na huyu mama, kutanana na huyu baba, kutanana na huyu dada, kutanana na huyu kijana. Tuko mbele zako Yesu Kristo. Piga mikono ukiomba, piga mikono ukimwambia Jehova, tunahitaji kibali na uhuru wako ndani ya familia zetu, ndani ya watoto wetu.
Thank you, Jesus.
We love you, Lord.
Amen. Inua mikono yako juu. Usichoke mapema. Nimesema kama umekaa simama. Wakati watu wamesimama unasimama. Wakati wanakaa unakaa. Wakati wanaabudu unaabudu. Wakati wanaimba unaimba. Hiyo ndio kuonyesha umewekwa huru. Hii sio dini. Hii ni church ya kiroho. Inua mikono, sema Bwana Yesu, uniweke huru kwa damu yako.
Bwana Yesu, uniweke huru Kwa damu yako.
Ninawekwa huru leo.
Ninawekwa huru leo.
Roho zote za mashetani,
Roho zote za mashetani zinaofunga maisha yangu,
zinaofunga maisha yangu, ziniachie leo hii.
Ziniachie leo hii.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Nakataa nguvu za giza.
Nakataa nguvu za giza.
Nakataa uchawi.
Nakataa uchawi.
Nakataa uganga.
Nakataa uganga.
Nakataa ushirikina.
Nakataa ushirikina.
Ninawekwa huru.
Ninawekwa huru.
Huru kweli kweli.
Huru kweli kweli.
Kwa kuwa imeandikwa.
Kwa kuwa imeandikwa.
Naye Yesu Kristo akiniweka huru, nitakuwa huru kweli kweli.
Naye Yesu Kristo akiniweka huru, Nitakuwa huru kweli kweli.
Leo hii nimewekwa huru kwa damu ya Yesu.
Leo hii nimewekwa huru Kwa damu ya Yesu.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Yes. Wow.
Inua mikono yako juu. Tunaenda kusema fire mara 7.
Yes.
Zile roho zote nimetaja, kama zinakutesa, Sawa sawa na vile nimefundisha, zinaenda kukuachia roho za mizimu, roho za uchawi, roho za dhambi, roho zote zinaenda kukuachia siku ya leo, na wewe utakuwa huru kweli kweli kuanzia leo. Are you ready? Vile utasema fire kwa nguvu, moto wa Roho Mtakatifu utakujilia kwa nguvu na kuondoa vifungo vyote katika maisha yako. Inua mikono nikisema one, unasema fire. Uko tayari?
Ndio.
1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Fire! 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 Fire!
Fire!
Sema fire.
Fire! Fire!
Fire!
Fire!
Endelea kusema
Fire!
Fire!
Majini.
Fire! Fire! Fire!
Wale
Fire! Fire!
Wale
Fire! Fire!
Baba Shata.
Fire!
Kala baba.
Fire! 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 Fire!
Endelea
Fire! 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 Fire!
Walete mbele.
Fire! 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 Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Anguka!
Endelea fire.
Fire!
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 Moto wa fire!
Fire!
Moto wa
Fire!
Fire!
Majini.
Fire!
Uchawi.
Fire! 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 Fire!
Roho
Fire! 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 Fire!
Fire!
Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire!
Baseke.
Fire! Fire! Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire! Fire!
Inua mikono juu. Walete mbele. Watu wote mliofungwa na uchawi. Uchawi.
Yes.
Itika mahali ulipo.
Yes.
Roho ya uchawi.
Out.
Roho ya uchawi.
Out.
Roho ya mauti.
Out. Fire.
Roho ya ndoto mbaya.
Fire.
Roho ya magonjwa.
Fire.
Sema fire.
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 Endelea fire.
Fire.
Ndio.
Fire. Fire. Fire.
Ndio.
Fire.
Walete.
Fire. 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 Fire.
Fire.
Out.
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 Fire.
Fire.
Kama uko hapa usawa yote na nyoka, njoo hapa mbele. Naona spirit of snake. Uliota na nyoka, unapambana nayo katika ndoto, kimbia hapa. Uliota na nyoka, uliota na mtu aliyekufa, njoo hapa. Uliota unafanyiwa mapenzi, njoo hapa. Hapa mbele yangu hapa.
Unaota ndoto mbaya ya kutisha, kimbia mbele. Au walioanguka wawekwe hapo. Waweke pale. Nakuja kuwaombea. Inua mikono kabisa. Kujiachilia ndio kufunguliwa. Ukijikausha huwezi funguliwa. Uliota unafanya mapenzi, umeolewa na hujaolewa. Uliota unazaa. Uliota unakula. Ulikula nyama za watu waliokufa. Njoo hapa. Uliota unanyonyesha. Uliota unaruka na mapawa hewani. Una roho za ukoo wenu zinakusumbuanga. Njoo hapa mbele. Watu walioanguka usiwaamshe na kuja kuwaombea. Una magonjwa yasiyotibika, njoo hapa. Unafanyanga biashara zinaharibika, njoo hapa. Hiyo ni kurogwa, kimbia mbele. Unashika pesa zinayeyuka, njoo hapa. Ukishika pesa haikai mkononi. Matatizo inakaa kama imefunguliwa, kimbia mbele wewe. Unaishi umerogwa, unakaliwa na wazawi usiku, wanakukalia. Ukiamuka kifua kinauma, mgongo unauma, unakabwa shingo. Leo ni siku ya ibada ya deliverance. Kuna mtu alikwambia atakuua, njoo hapa. Alikwambia nitakuua, kimbia hapa mbele. Nje hapo utakufa kweli. Unasikianga unaweza kununua dawa ya panya ukunywe, njoo hapa. Mapepo inaweza kukaa ndani ya mtu. Mapepo inaweza kukuzuia usizae. Mapepo inaweza kukuzuia usiolewe. Mapepo inaweza kukuzuia usifanikiwe. Ila ukiwekwa huru unaanza kufanikiwa. Number 1, niangalie. Ni lazima ujiachilie. Unaweza anguka au usianguke. Kuna mapepo ya kutupiwa inakuangusha chini ikienda. Kama hujanunua majini, majini ya kununua haiangukangi. Ile ya kutupiwa ikiona moto, tukisema fire, inaungua, inarundi, inaenda kusema kule ya kukaliki. Nyosha mikono juu. Ninataka kila mtu aliyeketi kanisa hii asimame, kwa sababu nikitoa hii mapepo inaweza kukuingia sasa hivi. Biblia inasema na mapepo inatafuta mahali paliotulia inaingia. Wote mliokaa kule nyuma, kama hutaki hii mapepo ikuingie, simama na unyoshe mikono hapo uyakatae.
Wale wote wako nyuma, tafadhali tusimame.
Inua mikono yako juu kila mmoja. Ninataka utoe hewa ndani. Utafanya hivyo mara 7. Na mara ya 7 utasema fire. Nitachukua maji nitayarusha juu ya kichwa chako. Kama una pepo la kutupiwa, litapiga kelele na kukimbia. Na leo ndio unafunguliwa moja kwa moja. Chochote walikutumia, ulikula, ulitupiwa, ngoja kiende. Kitaenda kwa njia yoyote, kama ni kukimbia, kama ni kupiga nduru, kama ni kuanguka, kama ni kusimama. Popote kiliingilia kinaenda by force, by fire. Kanisa nzima inua mikono hapa mbele, na nyinyi inueni mikono mbele. Na mpaka kule nyuma nataka utoe pumzi mara 21 mpaka 21. Funga macho, inua mikono juu. Bwana Yesu, natakasa hewa hii kwa damu yako. Naweka roho ya ukombozi. Kila mwanadamu aliyemilikiwa na pepo, aliyemilikiwa na jini, aliyemilikiwa na roho chafu, itoke sasa hivi. Mara ya kwanza, kwa nguvu. Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Anza. Fanya kwa nguvu. Sema fire! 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 Sema fire! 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 Majini, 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 majini. Barabababababababa. Barababababababa. Roho za majini, roho za majini, roho za majini, roho za majini, roho za majini. Sema fire!
Fire!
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 Barababababa. Barababababa. Barababababa.
Fire!
Barababa. Inua hiyo mikono juu. Ninakuweka huru kwa damu ya Yesu.
Yes.
Ninaweka nafsi yako huru.
Yes.
Ninaweka huru maisha yako.
Yes.
Sema kila kifungo.
Kila kifungo
niliyofungwa nacho.
Niliyofungwa nacho.
Leo hii.
Leo hii.
Kimechomwa.
Kimechomwa.
Kwa moto.
Kwa moto.
Wa Roho Mtakatifu.
Wa Roho Mtakatifu.
Kila kifungo.
Kila kifungo.
Cha dhambi.
Cha dhambi.
Kimeungua.
Kimeungua.
Leo hii.
Leo hii.
Kila kifungo.
Kila kifungo.
Cha magonjwa.
Cha magonjwa.
Kimeharibiwa.
Kimeharibiwa.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kila kifungo.
Kila kifungo.
Cha dhambi.
Cha dhambi.
Kimeharibiwa.
Kimeharibiwa.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema fire mara saba.
Fire!
Ya kwanza.
Fire!
Ya pili.
Fire!
Ya tatu.
Fire!
Ya kwanza.
Fire!
Ya pili.
Fire!
Ya tatu.
Fire!
Ya nne.
Fire!
Ya tano.
Fire!
Ya sita.
Fire!
Ya saba.
Fire!
Inua mikono. Naweka mkono juu yako nikikufungua. Endelea na wimbo tunainama. In Jesus' mighty name. I set your life free. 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 Majini, majini. I set your life free. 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 Ba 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 ba. I set your life free. I set your life free. I set your life free. I set your life free.
Twainua mikono.
I set your life free. I set your life free. I set your life free.
Tunainama.
I set your life free.
Tunainuka.
Jesus' name. Jesus' name.
Twainua mikono.
Jesus' name.
Tunainama. Tunainama. Tunainua
Twainua mikono. Tunakuabudu. Tunainama
mbele zako Bwana.
Tunainuka.
Twainua.
Twainua mikono.
Jina lako.
Tunakuabudu.
Tunainama.
Tunainama. Tunainuka. Twainua mikono.
Jina lako.
Tunakuabudu.
Tunainama.
Tunainama.
Jesus' name.
Tunainuka. Twainua mikono. Tunakuabudu. Tunainama. Tunainuka.
Jesus' name.
Twainua mikono. Tunakuabudu. Tunainama. Tunainuka. Twainua mikono.
Jesus' name.
Tunakuabudu. Tunainama.
Tunainama mbele zako Bwana.
Funguka. Funguka.
Saranana.
Funguka.
Saranana.
Funguka. Funguka.
Tunainama, tunainuka, Zetena kayana mbele zako.
Funguka.
One more time. Tunainama.
Nyosha mikono yako. Keti uinue mikono juu. Keti tu kwa kiti chako na uinue mikono juu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yale majini iliyotumwa kuniua, sema fire.
Yale majini iliyotumwa kuniua, Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Mara ya kwanza.
Fire.
Ya pili.
Fire.
Ya tatu.
Fire.
Ya nne.
Fire.
Ya tano.
Fire. Fire.
Nipe maji.
Fire.
Maji. Nipe maji.
Fire.
Nipe maji. Nipe maji. Roho za nyoka. Sema fire.
Fire.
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 Hangaika. Hangaika.
Yes.
Hangaika.
Ndio.
Hangaika.
Ndio.
Hangaika. Hangaika. Hiyo Kimbia.
Out. Out.
Kimbia utoka. Kimbia.
Fire.
Yes.
Kimbia uende. Kimbia.
Fire.
Come out.
Out.
Come out.
Out.
Roho zote za uchawi na uganga. Inua mikono, sema roho zote za uchawi na uganga nyumbani kwetu.
Roho zote za uchawi na uganga Nyumbani kwetu.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema roho zote za ushirikina, za laana, Sema fire.
Roho zote za ushirikina, za laana. Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema roho zote za mizimu, ya ukoo, Sema fire.
Roho zote za mizimu, za ukoo. Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mahali popote walinifunga kwa nyumba ya mtu, leo nafunguliwa.
Mahali popote walinifunga kwa nyumba ya mtu, leo Nafunguliwa.
Mahali popote walinitupia uchawi, leo fire.
Mahali popote walinitupia uchawi, leo Fire.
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 Mpendwa mtazamaji wangu, ukiwa pale nyumbani umefungwa na uchawi, umefungwa na uganga, umefungwa na ushirikina, umefungwa na majini, Jumapili hii hapa Urejesho Church, Bicenta Kayole, lete watu waliorogwa. Mtu anaweza rogwa. Hebu niletee huyu hapo, huyu kamateni, lete juu. Mtu anaweza rogwa. Chongeza hizo mic nyuma. Mtu anaweza rogwa. Unaniangalia, unaotanga, una majini, unaota unafanya mapenzi, unaweza rogwa. Mlete hapa juu. Mtu anaweza rogwa. Unaweza kutoka nyumbani vizuri lakini ukarogwa, kama huyu amerogwa akili. Sema fire.
Fire.
Mashetani mnaokaa, simama na miguu yako. Mnaokaa kwa akili. Come out. Come out. Who are you? Roho zote zilizofunga maisha yako ninakufungua kwa damu ya Yesu. Nakufungua kwa damu ya Yesu. Nakufungua kwa damu ya Yesu. Jesus name. Toa hizo mic hapo, mweke hapo. Leta mwingine. Lete hao wako huko. Lete mmoja mmoja hapo. Tuanzie kule. Uko pale nyumbani unateswa na majini, unateswa na mizimu, unateswa na magonjwa, unateswa na nguvu za giza. Karibu Urejesho Church, mahali tunaweka watu huru kwa damu ya Yesu, na kanisa lipigie Yesu makofi.
Amen.
Sema fire. Sema fire. Sema fire. Roho za mizimu. Come out. Hebu sikia mizimu. Sikia mizimu. Hiyo ni mizimu. Hebu sikia vile inacheka. Come out. Come out in Jesus' name. I break your power. Your power is powerless in Jesus' mighty name. Peleka pale.
Leta mwingine pale.
Pigia Yesu makofi.
Unaweza kulogwa. Kuna watu 300 wananiangalia nyumbani wamerogwa. Wewe letea huko. Unaweza kulogwa. Unaweza kutupiwa uchawi. Unaweza kuibiwa nyota. Jumapili hii mimi Apostle Peter Nyaga nitafungua wachawi waliokuloga wakuachie. Nitawateza mizimu, mizuka, misukule, majini, maruani, nitayapiga kwa moto. Inua mikono kanisa, sema fire. Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Piga nduru. Piga nduru. Piga nduru. Wewe ni nani?
Shetani.
Shetani. Unafanya ndani yake nini? Unafanya nini? Come out. Come out. Come out. I break your power. Maisha yako ninaiweka huru kwa damu ya Yesu Kristo. In Jesus name. Peleka kule. Uko pale nyumbani. Watoto wako wamekataa shule, walete. Lete mtu mwingine hapo. Uko pale nyumbani. Umetupiwa maroho machafu. Umetupiwa majini. Umetupiwa mizimu. Unaota unakimbishwa. Unaota unalarwa na wewe na majini, mapenzi. Jumapili hii hapa Urejesho Church, B Center Kayole, nitafungua watu wote waliorogwa, watu waliotupiwa majini, watu walio na mizimu, watu walio na magonjwa, watu waliokufa mazingira ya kutatanisha, watarudishwa Jumapili hii. Urejesho Church tuko hapa B Center Kayole. Usikose. Sema fire. Sema fire. Mizimu. Hii ni mizimu. Sikia. Hebu sikia hiyo sauti. Mizimu. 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 Mizimu ya wazazi. Come out. Come out. Na kuweka huru kwa damu ya Yesu. Lete mwingine. Tunafanya haraka. Akija mmoja na mwingine anakuwa hapa chini. Unaweza kwenda kanisani na umelogwa. Unaweza kuwa kanisani na umelogwa. Hao walikuja kwa kanisa lakini wamerogwa. Uko pale nyumbani, uko Nakuru, uko Mombasa, uko Embu, uko Meru, uko Laikipia, uko Nairobi, wherever you are. Uko Uganda, Kampala, uko Tanzania, Dar es Salaam, uko DRC Congo, uko Rwanda, uko South Sudan, South Africa, Nigeria, wherever you are, Yesu Kristo anakupenda. Tunapatikana B Center Kayole, Urejesho Church. Nyosha mikono hapa. Sema fire. Sema fire.
Fire.
Nafungua akili yako. Una akili ya biashara na huduma, lakini ulitumiwa uchawi. Ninakufungua. Peleke kule, lete mwingine. Tulete haraka haraka wale. Nimesema tuanzie hapo tukimaliza. In Jesus name. I set you free. I set you free. Nafungua. Nafungua maisha yako. Nafungua maisha yako. In Jesus mighty name. Peleka kule. Lete haraka haraka. Ukifanya biashara na umefungwa, biashara haina faida. Ukifanya biashara na umerogwa, unashika pesa zinayeyuka. Ukifanya biashara umerogwa, ukishika pesa hazikai. Jumapili hii nataka niombee watu kutoka mataifa ya nje. Nataka niombee watu kutoka manyumbani. Wherever you are, njoo Urejesho Church, B Center Kayole, Nairobi. Naitwa Apostle Dr. Peter Nyaga, niliopewa uwezo wa kutoa mizimu, mizuka, mizukule. Ewe jini kisura, jini kisura, piga nduru. Jini kisura, jini kisura, jini kisura. Come out! Come out! Come out! Come out! Come out! In Jesus name. Kisura na kurudisha Mombasa. Hiyo ilitoka Mombasa. Inua mikono pale kwa kiti, sema fire.
Fire.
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 Come out. Unaona anatoka na damu kwa mapua. Hii ni mapepo ya kumnyonya damu. Angalia damu. Anatoka na damu kwa mapua. Ananyonywa na majini. Kila mtu inua mikono, sema kila jini.
Kila jini.
Wewe inua mikono, sema kila jini.
Kila jini.
Anayekunywa damu yangu.
Anayekunywa damu yangu.
Sema fire.
Fire.
Mara ya kwanza.
Fire.
Ya pili.
Fire.
Ya tatu.
Fire.
Jesus name. Peleka.
Amen.
Leta mwingine. Leta huyo mama aliyelala hapo. Sema fire. Sema fire.
Fire.
I set you free. Fire. I set you free. I set you free. Leta mwingine. I set you free. Waweke hapo nyuma. I set you free. I set you free. Leta mwingine. Nyosha mikono juu, sema kila roho ya mauti.
Kila roho ya mauti.
Ongea, sema kila roho ya mauti.
Kila roho ya mauti.
Sema fire.
Fire.
Sema roho ya mauti.
Roho ya mauti.
Roho ya laana.
Roho ya laana.
Roho ya kifo.
Roho ya kifo.
Fire.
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 I set your life free. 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 In Jesus' mighty name. I set your life free. Uko pale nyumbani unaumwa. Uko pale nyumbani una mgonjwa. Uko pale nyumbani unateswa usiku wa ulalangi. Uko pale nyumbani hauna kazi. Uko pale nyumbani umefungwa usiolewe. Uko pale nyumbani umefungwa usioe. Jumapili hii Urejesho Church, B Center Kayole Nairobi. Mimi Apostle Dr. Peter Nyaga nitakufungua. Nitafungua wote mliorogwa, wote mliotumiwa majini. Usikose B Center Kayole Nairobi. Ibada Jumapili ya wiki hii ni ibada ya ukombozi, deliverance. Ukombozi kutoka kwa laana, ukombozi kutoka kwa uchawi, ukombozi kutoka kwa ushirikina. Umefungwa kama hao uliona. Jumapili na kuweka huru kwa damu ya Yesu. I set you free in Jesus name. Peleka pale. I set you free in Jesus name. Lete mmoja mmoja haraka haraka. Ralisha hapa. I set you free in Jesus name. Peleka pale. Wewe akili iko wapi? I set you free. Peleka hapa. Lalisha hapa. Fanya haraka wewe. Watu wawili wawili. Ukiwa umefungwa huwezi kufanikiwa. Ukiwa umefungwa ukilima zinaharibika. Jumapili nitaombea wakulima, nitaombea wafanyabiashara, nitaombea wanandoa, nitaombea watu wasio na kazi, nitaombea wagonjwa. Kusanya wagonjwa walete hapa Bisenta Kayole. Ukitokea mahali popote, ukifika Nairobi, nenda pale OTC, chukua magari ya Kayole, shuka Bisenta Kayole, B Center ya Kayole, utaona petrol station ya Shell na utakuwa umefika Urejesho Church. Hii ni Jumapili ya ukombozi, miujiza na ishara na maajabu. Usimisi ibada hii. Nyosha mikono. Fire. I set you free. I set you free. I set you free. In Jesus name. Lalisha hapo. Niandalie maji chupa tatu. I set you free. Niletee maji chupa tatu. I set you free. Majini, uchawi, toka. Piga nduru. Piga nduru uende kwenu. Huyu ni mzimu wa ukoo. Come out. I set you free in Jesus name. Peleka hapa. I set you free. I set you free. Piga nduru uende. Toka nje. Roho ya nyoka. Come out. Roho ya nyoka. Come out. Come out. In Jesus mighty name. Lalisha hapo nyuma. Come out in Jesus name.
Jana Apostle.
Nakomboa familia yako. Eh?
Huyu msichana huwa halali.
Halali.
Halali kabisa.
Kwa nini halali?
Sijui.
Anakaa bila kulala.
Hananga usingizi, analala for only 1 hour alafu hakuna usingizi.
Anaitwa nani?
Anaitwa Karen.
Karen, I set your life free. Kupitia mama yako Karen amefunguliwa. Amen. Mizimu. Nyosha mikono hapa. Simama. Nyosha mikono hapa. Nyosha mikono hapa. Leta maji. Hii maji naiweka moto. Majini yote iliyowatesa miaka yote, ukiguswa na hii maji upige nduru na iende. Majini, mapepo, Mizimu, mishuka, mishukule. Nyosha mikono hapa. Nataka useme fire mara saba. Mara ya kwanza.
Fire.
Ya pili.
Fire.
Ya tatu.
Fire.
Ya nne.
Fire.
Ya tano.
Fire.
Ya sita.
Fire.
Ya saba.
Fire.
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 Tetekea. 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 Piga nduru. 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 Piga nduru.
Fire.
Achana nao. Piga nduru. Piga nduru. Majini. Majini.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Tokeni hapo. Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
In Jesus name.
Name.
Touch. Nyamaza kimya. Waamushe wasimame hapo. Wasimame hapa chini wote. Mtatumikia Mungu. Wasimame hapa chini hapa. Wote amsha. Wasimame hapa. Nyosha mikono kwao. Simama hapa. Kwa hii kapeti nyekundu hapa. Simama, songea hapa. Nasema simama hapa. Wote mlikuwa mmeanguka. Muwe mbele yangu. Hapa mbele hapa. Wote hapa mbele. Nenda nyuma ya watu hapa. Wawe nyuma ya watu, wasikae huko. Wawe mbele yangu hapa. Hawa wasongee hapa. Hawa Michael wasongee hapa. Inua mikono juu. Shika mkono wa jirani. Shika mkono wa mtu. Shikaneni mikono, inua juu. Niangalie. Nataka kukuombea ujazo na nguvu ya Mungu ili usiteswe tena majini. Inua mkono wa mtu na inue. Watendakazi kaa nyuma. Shika mkono wa mtu. Nenda huko mwisho, shika mkono wa mtu. Baba unayetoa vipawa, inua mkono wa mtu. Angalia mkono wangu. Nguvu ya Mungu itawashukia na mtajazwa na kipawa cha Roho Mtakatifu na mtashinda hayo mapepo. Baba, wajaze. Waguse. Power. Power in Jesus' name. Power in Jesus' name. Power in Jesus' name. Jesus' mighty name. Jesus' name. Thank you, Jesus. Nyosha mikono, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Kuanzia leo nimewekwa huru kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo nimewekwa huru Kwa damu ya Yesu.
Roho za uchawi na uganga na ushirikina zimeshindwa by force, by fire.
Roho za uchawi na uganga na ushirikina zimeshindwa By force, by fire.
Sema amen mara tatu.
Amen, amen, amen.
Basi tumemaliza. Inukeni, nendeni kwa amani, mmefunguliwa. Tunainama, tunainuka, inua mikono.
Tunakuabudu.
Oh, tunainama,
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
Oh, tunainama,
Tunainama, tunainuka,
tunainuka, tunainua mikono,
twainua mikono, tunakuabudu.
tunafanya Oh, tunainama,
Nataka tuombee watu wa nyumbani, wanyoshe mikono. Wewe ambaye unatuangalia ukiwa nyumbani, umeona watu waliokuja Urejesho Church waliofungwa na nguvu za giza, nimewafungua. Jumapili ni zamu yako ya kufunguliwa. Ukiwa umerogwa, umetupiwa majini, umetupiwa uchawi, umetupiwa ushirikina, vile nimefungua watu hapa Urejesho Church Bisenta Kayole, Jumapili usikose. Kanisa la Urejesho liko Bisenta ya Kayole. Unapotokea mahali popote hapa Kenya, unachukua magari ya Kayole, unashuka Bisenta, utaona petrol station ya Shell, utakuwa umefika. Kila mmoja atafika Jumapili hii, utawekwa huru kupitia damu ya Yesu. Wai mapema Jumapili, ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 8 mchana. Ninakuomba Jumapili hii usikose Urejesho Church. Watu wa Urejesho, fanya mikono hivi, wafanyie watu wa nyumbani mikono kwa nguvu. Sema ubarikiwe. Kamera, zunguza kamera. Sema ubarikiwe.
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 Haujafanya wewe.
Ubarikiwe.
Sema ubarikiwe.
Ubarikiwe.
Sema ubarikiwe.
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 Fanya mikono hivyo wewe.
Ubarikiwe.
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 Zunguza mikono, zunguza mikono.
Ubarikiwe.
Zunguza mikono, zunguza mikono.
Ubarikiwe.
Ubarikiwe, ubarikiwe.
Ubarikiwe.
In Jesus mighty name.
Amen.
Makofi mazuri kwa Yesu. Fanya mikono hivi niombee fedha. Sasa nataka kukomboa nyota ya pesa. Sema nyota yangu ya pesa iliyofungwa ifunguliwe leo kwa jina la Yesu. Nyota yangu ya pesa
Nyota yangu ya pesa iliyorogwa ifunguliwe leo
iliyorogwa ifunguliwe leo kwa damu ya Yesu. Amen.
Amen.
Naomba niletewe beseni. Mama mchungaji, beseni karai, na niletewe maji matano. Nataka ninawishe watu mikono. Mungu ameniambia ninawishe mikono yako, na hii wiki kuanzia kesho mpaka Sunday utashika pesa hujawahi shika tangu umezaliwa.
Amen.
Wanaoshangilia unaamini wa kwao.
Amen.
Wanaoshangilia wapokee hiyo nyota.
Amen.
Sema kwa heri umaskini.
Kwa heri umaskini.
Niombe bendi itupatie wimbo moja wakati maji ya kunawa mikono inaandaliwa. Na mfanye haraka, sina muda. Nikisema bendi inatakiwa kuwa na mic.
So long, bye bye. So long, bye bye. Goodbye to my pain and my sorrow. So long, bye bye. So long, bye bye. So long, bye bye. Goodbye to my pain and my sorrow. So long, bye bye. Oh, so long, so long, bye bye. Hallelujah, so long, so long, bye bye. Goodbye to my pain. Goodbye to my pain and my sorrow. So long, bye. Sing again, so long, bye bye. So long, bye bye. So long, bye bye. So long, bye bye. Oh, goodbye. Goodbye to my pain and my sorrow. So long, bye bye. Oh, so long. So long, bye bye. So long, bye bye. Goodbye to my sorrow. Goodbye to my pain and my sorrow. So long, bye bye. Ah, music, music. Aye. Hey, so long, bye bye. So long, bye bye. Goodbye to my shame, my
Pain, oh, solo bye bye. Oh, solo, solo bye bye. Solo bye bye. Goodbye to my pain and my sorrow. Solo bye bye. Oh, solo bye bye. Oh, solo. Oh, solo. Goodbye to my pain. Oh, solo. I solo. Goodbye to my pain. Goodbye to my soul. Goodbye to my kingdom. Oh, solo. Oh, solo. Ah, vigelegele. Solo bye bye. Solo bye bye. Goodbye to my pain, to my sorrow. Solo bye. I sing again, solo. Solo bye. Weka mikono tu namna hii. Piga mikono namna hii. Goodbye to my pain. Solo bye. Solo again. Solo bye. Just sing with us, sing with us. Solo bye. Oh, my pain, my sorrow. Solo bye. Oh, solo. Oh, solo. Goodbye to my pain. Goodbye to my soul. Goodbye to my soul. Goodbye to my feet. Goodbye to my sick. Goodbye to my church. Ah, sing again. So, I. Weka tu mikono namna hii kidogo kidogo, weka tu. Ai. Fanya tu namna hii. Acha nisikie vigelegele watu waliokoka, waliofunguliwa kwa jina la Yesu, shangwe na vigelegele. Unachezeka na kusifia wapi? Mungu wa baraka ni nani tena?
Milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Milele milele, Mungu wa baraka ni nani Baba?
Milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Miujiza miujiza, Mungu wa miujiza ni nani Baba?
Milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu wangu.
Milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu wangu.
Milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Mungu wa miujiza, Mungu wa miujiza ni Yesu wetu.
Milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Milele milele, ni Mungu anaponya ni Yesu wangu.
Milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Milele milele, Mungu wa ishara ni Yesu Kristo.
Milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Anafanya nini maisha yako?
Anasumbukia maisha yako.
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 Cheza kidogo. Si. Cheza twende na sauti. Piga, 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 piga. Twende namna hii, namna hii, namna hii, namna hii.
Sherekea kufungulivu. Sherekea ufungulivu jamani. Hebu simama cheza Bwana, simama cheza. Simama uchezee Mungu wako sababu unafunguliwa. Teacher. Simama jiachilie kwa Bwana. Fanya mikono mbili juu, fanya. 1 2 3. Relax. Hey, my sister. Anashughulikia maisha
Anashughulikia maisha yangu.
Nini maisha
Anashughulikia maisha yangu.
Nini maisha
Anashughulikia maisha yangu.
Anashughulikia maisha yangu.
Anashughulikia maisha yangu.
Wa milele, uzima wa milele.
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 Come on, come on, come on, come on. Say, alikuja. Bila kicha. Urejesho bila nayo. Urejesho bila nayo. Usika wo. Mwana bene bila nayo. Jackie Masafu bila nayo. Rebecca bila nayo. Mwanakwaya bila na bila. Hey, bila nayo. Sasa. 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 Sasa.
Sasa. Sasa.
Weka mikono mbili juu, weka mikono mbili juu, weka mikono mbili, weka mikono mbili juu. Weka mikono mbili juu. Sema. Weka mikono kwa kichwa. Weka mikono begani. Weka mikono kiunoni. Weka mikono kwa kichwa. Weka, weka, weka. Weka mikono begani. Hey, weka mikono kiunoni. Ringa, ringa. Ringa, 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 ringa.
Ayo.
Jackie Masafu, ringa nayo.
Yai. Unaimba nini? Mimi sitakufa, nitaishi, nitabarikiwa. Unaimba namna hii? Unaimba hii? Naona. Mimi sitakufa, nitaishi, nitabarikiwa.
Mimi sitakufa, nitaishi, nitabarikiwa.
Namna hiyo. Naona.
Mimi sitakufa, nitaishi, nitabarikiwa.
Mimi sitakufa,
Mimi sitakufa, nitaishi, nitabarikiwa.
Sitakufa kamwe.
Mimi sitakufa, nitaishi, nitabarikiwa.
Sitakufa.
Mimi sitakufa, Nitaishi nitabarikiwa.
Ili nitangaze.
Sitakufa, nitaishi nitabarikiwa.
Wangapi wanaamini kwamba hawatakufa?
Sitakufa, nitaishi.